Pamoja na wewe mwenyewe na wanahabari wako tayari kuchukua ujumbe wako kupeleka kwa wadau wa ligi kuu ya NBC, kupeleka kwa wadau wa Geita Gold. Karibu sana, zungumzia maandalizi yenu kuelekea mchezo wa kesho.
Naam, asante sana. Kama hapo awali uliweza kutambulisha, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu wa Simba. Tunajua Simba ni timu ya aina gani, ina wachezaji wazuri, wamejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanakuja kupambana na sisi, ukizingatia sisi tupo nyumbani na tunachokihitaji ni matokeo ya alama tatu katika mchezo. Au tunazingatia tuko katika uwanja wa nyumbani na tunachokihitaji sisi ni kupata matokeo. Naam.
Asante sana Magoli. Nitoe nafasi tatu kwa wanahabari kuuliza maswali. Karibu kwa swali la kwanza.
Magoli, kwenye kumbukumbu zenu mchezo wenu wa mwisho ambao mmecheza kwenye hizi timu kubwa, Young Africans aliondoka na alama tatu pale CCM Kirumba na magoli matatu. Mkiwa nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi, lakini pia mkiwa na alama zenu 16, mmejipanga vipi kwenye kuikabili Simba katika kuhakikisha mnazibakiza alama tatu nyumbani?
Naam, asante. Nafikiri kila mchezo inakuwa ina approach yake. Michezo iliyopita imepita na sasa hizi tunaenda kucheza mchezo ambao ni mpya na ambao utakuwa na mipango yake. Kwa hiyo kwa michezo iliyopita hiyo imepita. Sasa hizi tunachotizama ni kesho mchezo wetu wa Simba, na tumejipanga kutokana na mpinzani tunaenda kukutana naye. Kama alivyosema mwalimu hapo awali ni kwamba kwa nafasi hii nafikiri nyewe ni mashahidi, hii nafasi ambayo sio kwetu kama Geita Gold, nafasi zetu zinajulikana. Na sisi kwa upande wa wachezaji tunafahamu kwamba tunakutana na Simba timu ya aina gani, na kwa michezo ambayo imepita bahati nzuri tumewatizama na sisi tumejiandaa, tumepata muda mzuri wa kuweza kujiandaa kutokana na break ambayo tulipata. Nafikiri hata mwalimu tuliokuwa naye alikuwa ni mwalimu ambaye ni mpya, kwa hiyo tumempata mwalimu ambaye ni mzuri, tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu. Kwa hiyo bwana, nikueleze tu kwamba kila mchezo una mbinu zake. Kwa hiyo mchezo iliyopita imepita, na huu mchezo tunaenda kucheza una mbinu yake tofauti na michezo iliyokuwa imepita.
Asante Maguli. Swali la pili kwake, karibu sana, jitambulishe, uliza swali.
Rashid Abbas Rato anatokea EFM. Nahodha, mmeandaliwa kwa muda mrefu sana, makocha wakijua kabisa na nyinyi wachezaji mkifahamu mchezo unaofuata mnacheza na timu ya Simba. Sasa kwa niaba ya wenzako, kile ambacho mmewasilishiwa na mwalimu wenu kuelekea mchezo wa kesho, ikitokea ndani ya dakika 15 za kwanza mambo yakaenda tofauti, kama nahodha unafanyaje fanyaje pale uwanjani kuhakikisha mnarejea katika ile hali yenu ya kawaida kwa kile ambacho mlikuwa mmewasilishiwa kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, asante. Nafikiri sisi tutakachosimama nacho ni mpango wa mwalimu ambao tutakuwa tumepewa. Ukizingatia tumewatizama mechi Simba mechi tatu zilizopita, tumeona mipango yao ni ipi, na sisi tutaenda na mpango ambao tayari tutakuwa nao kutokana na wapinzani wetu tulipokuwa tumewaona. Kwa hiyo nafikiri kuhusiana na hilo, hata wao pia nafikiri wanaweza kututizama kwa michezo yetu iliyopita. Hata wao pia wanaweza wakakutana na kitu cha tofauti na wakakutana na kitu cha tofauti tofauti ambavyo watakuwa wametutizama. Kwa hiyo inategemeana katika pitch ni kitu gani kitabadilika. Aidha hata wao pia wanaweza kubadilika kutokana na sisi tutakapokuwa tumekuja katika mchezo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi tutasimama katika mpango wa mwalimu mpaka pale tutakapokuwa tunaona kwamba wamebadilika vipi. Nafikiri kwa sababu benchi lipo kwa ajili ya kusaidia, tunaweza tu tukabadilika kutokana pia na wao jinsi watakavyo, kama watakuwa wamebadilika katika mipango yao ambayo tumewatizama hivyo mechi zao zilizopita.